Shirika la masoko la Kariakoo limewataka wafanyabiashara wa soko hilo kulipa kiasi cha deni la shilingi milioni 497,773,019 kabla ya kurejea katika soko hilo ambalo linatarajia kuanza biashara zake mwezi ujao baada ya kukamilika kwa ukarabati kufuatia kuungua moto miaka kadhaa iliyopita. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, kaimu meneja mkuu wa shirika la masoko la Kariakoo Sixbert Valentine amesema ukarabati umekamilika, kinachosubiriwa ni kufungwa kwa vifaa vichache ambavyo viliagizwa nje ya nchi. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti za Dar es Salaam.
Shirika litaingiza wafanyabiashara kupitia mfumo ambao umesanifiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, mfumo wa Tausi. Kwa hiyo viko vigezo mbalimbali ambavyo vitatumika katika mfumo huu, ni vigezo vya kawaida, lakini napenda kupitia kikao hiki cha waandishi wa habari niseme kwamba kabla ya kufunga soko baada ya ajali hiyo, tulikuwa tunawadai wafanyabiashara. Wafanyabiashara walikuwa wanadaiwa, walikuwa wamelimbikiza madeni, wengine miezi 5, wengine miezi 6, wengine mwaka kabla ya tukio la moto. Kwa hiyo takwimu ambazo zipo katika shirika la masoko ya Kariakoo zinaonyesha kuwa jumla ya shilingi milioni 497,773,019 zinadaiwa kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara hawa walilimbikiza madeni kwa muda mrefu, lakini shirika limejitahidi kuwadai wafanyabiashara na tunashukuru wako wafanyabiashara wazalendo ambao wametambua kwamba hata fedha alizozitoa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kodi za Watanzania bilioni 28. Sio fedha ambazo tumeziomba kwa wafadhili, ni fedha za kupitia mapato yetu ya kodi za wananchi wa Tanzania na nyie mkiwepo waandishi wa habari. Kwa hiyo ni washukuru wafanyabiashara ambao waliendelea kulipa madeni yao vizuri hata kabla ya kupata tukio hilo, lakini hata baada ya ipo jitihada zetu zimewezesha wafanyabiashara kulipa kiasi cha shilingi milioni 15,830,977 na senti 71. Kwa hiyo kwa mara nyingine niwashukuru wafanyabiashara hawa kwa uzalendo huu. Lakini nitoe wito kwa wafanyabiashara kuwa mfanyabiashara yote atakayeshindwa kutimiza wajibu wake wa kisheria wa kulipa deni alilokuwa amelimbikiza hataweza kupata nafasi ya biashara kwenye soko jipya la Kariakoo. Maelekezo ya serikali yako wazi. Serikali ishaagiza, imeagiza shirika, na sisi kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa tumeendelea kuhakiki wafanyabiashara hawa. Mkuu wa mkoa, tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila ameunda timu ya wataalamu ambayo imehakiki madeni haya na kila mfanyabiashara kweli amekiri kwamba anadaiwa deni hilo. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwamba mfumo wetu wa Tausi hautampokea mfanyabiashara ambaye atakuwa na deni. Nafasi ya wafanyabiashara waliokuwepo wameshahakikiwa, ziko wazi. Ni masharti mbalimbali pamoja na hilo kwamba walipe madeni ambayo walikuwa wamelimbikiza kwa miezi kadhaa. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema, uingizaji wa wafanyabiashara wapya na wa zamani utakuwa wa wazi na mfumo ndio utaja wa Tausi utatumika, na kila mfanyabiashara atapaswa kujisajili na kutengeneza akaunti yake yeye mwenyewe kwenye dirisha linaloitwa Taxpayer Portal kwa kupitia kivinjari cha https://tausi@tamisemi.go.tz ili kufanikisha usajili wa kuingia kwenye mfumo huu. Mfumo huu kwa kweli ni rafiki na umekuwa ukitumika katika taasisi mbalimbali za TAMISEMI ikiwepo halmashauri za wilaya, manispaa na majiji. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni rafiki.